Hiyo mmesikiza kwa hii muda yote, ndio sauti ya Bunge la Mwananchi Jacaranda. Kile mimi nakuhimiza, ile utofauti yenye unataka, the change that you want starts with you. Ni wewe mwenyewe ujiulize, unataka uongozi wema. Je, pale kwa kijiji una maelekezo mema ya kuleta hiyo uongozi wema? When we preach peace, it is very important. Tusikuwe tuna preach peace kiupande moja, ya kwamba wale wanapigwa na tear gas, wale si watu wetu. Na kwa mara moja ama nyingine ni vyema sauti ya community ikisikika. Last time mlitoka kwa maandamano ya Gen Z. Wakati mlitoka ilikuwa suala ya kitaifa, bali sio suala ya eneo moja. Mungenyamaza wangesema hao si ni watu wa Kisumu na kawaida yao na mawe tunawajua. Kuna wakati tunahitajika kutoka kwa pamoja, na tukiona mkitoka maybe kwa sababu watu wenyu, viongozi wenyu wananyanyasika, nasi tutawasaidia. So tunaomba kiongozi aliyeandaa mkutano kama huu, huu usiwe mara yenu ya mwisho. Kwa wakati mwingine hata nanyi mnaweza kuwa na sauti ya kujijadili hapa kinyinyi. Sisi tunakuja tu kutilia mkazo. Natumai hatuna mengi, pokeeni salamu zetu. Hapa tungekuja wengi kwa sababu kwanza hakukuwa pameandaliwa pahala pazuri. Tuko zaidi watu 3,000 ambapo hukusanyika kila jioni. Ukiangalia katika platform media zetu, ukisearch Bunge la Mwananchi Jacaranda, ukikosa unaweza tafuta tu Nuru Okanga. Utakapoona picha za Nuru Okanga, at one point utaona hizi nyuso. Ukisikia Nuru Okanga akisema thank you bwana speaker sir, huyu ndiye anakuanga speaker sir, bali si saa ya kufunga kwa mkono. So hatuna mengi, tunashukuru, tuko nanyi na kila muda tutakuwa tukiwatembelea ili tuelimishane kama wananchi ni masuala gani tunapaswa kutilia maanani. Asante sana na Mungu awabariki kwa hayo mengi.